Hii ndio Tulia Trust, taasisi ya kibingwa inayoongozwa na kiongozi mzalendo Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Mbeya mjini, lakini pia rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Bendera hii inaashiria upendo tulionao kwa Wanarungwe, lakini pia tunahamasisha uwajibikaji, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema.
Tumie fursa hii kuwakaribisha Rungwe, vijana bingwa kabisa ninyi kutoka taasisi ya Tulia Trust. Tunafurahi kuungana nanyi siku ya leo ambayo kimsingi ndio siku ya kumbukizi ya uhuru wa taifa letu, tukiadhimisha miaka 62 ya uhuru. Tunawakaribisha sana na niseme kwamba Rungwe tupo tayari kushirikiana na taasisi hii katika kutekeleza yale mambo makuu matatu ambayo mmeyabeba katika ujumbe wa bendera, kwamba sisi tunatakiwa tudumishe amani, mshikamano, lakini pia uwajibikaji kwa kila mmoja, ili taifa letu liweze kusogea kutoka hapa lilipo kwenda hatua nyingine. Lakini mbele yenu nafurahi kwamba tupo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rungwe na tuna kiongozi wetu mkuu ambaye pia yupo tayari kabisa kupokea bendera hii ya upendo, mshikamano na uwajibikaji ambayo nina hakika itakabidhiwa sasa na meneja wa Tulia Trust ambaye ndiye kiongozi wa timu hii ambayo mmefika leo katika wilaya yetu. Niombe sasa tumie fursa hii kumkaribisha ndugu yangu kukabidhi bendera kwa Mheshimiwa kaimu mkuu wa wilaya ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Rungwe.
Asante sana ndugu. Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini, tunakabidhi bendera hii kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rungwe kama ishara ya kuhimiza jamii lakini pia Watanzania kwa ujumla wake juu ya masuala yanayohusu upendo, mshikamano na uwajibikaji. Lakini kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bendera hii imekimbia ama kukimbizwa kata ya Kiwira ambapo tumekwenda kijiji cha Ilolo ambapo tumemkabidhi muhitaji mmoja ambaye ni mlemavu kiti mwendo. Lakini vile vile tunaishukuru pia kanisa la Moravian jimbo la Kusini ambao wamejitolea kumsomesha mtu mwingine mwenye ulemavu kutoka kata ile ambaye wao watamsomesha ufundi kwenye chuo chao cha kanisa kwa muda wa miaka 2 na gharama zote ni juu ya kanisa. Lakini sambamba na hilo, tukisalia kwenye kata hiyo ya Kiwira, tulikwenda kumwona mhitaji mwingine ambaye tumemwahidi kwa siku ya kesho saa 4 asubuhi Tutakwenda pale kumkabidhi kiti mwendo. Lakini vile vile tuliweza kufika kumuona ndugu yetu ambaye ni kiongozi wa kata ile ambaye ni Mheshimiwa Diwani. Tumeweza kumuona baada ya kupata taarifa ya changamoto aliyopata ya kufiwa na mwanaye. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa familia ya Mheshimiwa Diwani, lakini pia wanakiwira na wanarungwe wote. Kwa hiyo tunakabidhi hii kama ishara ya kuhimiza upendo, mshikamano na uwajibikaji. Lakini vile vile niendelee kuiomba jamii, tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na tuendelee kuiombea taifa ili libaki kuwa na umoja, amani, upendo na mshikamano. Baada ya kusema hayo, sasa nakabidhi bendera hii kama ishara ya upendo. Asante sana.
Dr. Tulia Ackson, safi. Vijana safi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rungwe tunawapongeza sana na tumepokea ujumbe huu wa leo mnaoambatana na vijana nyinyi, lakini kubwa zaidi tunashukuru sana kwa zile jitihada ambazo mmeanza nazo kuhakikisha kwamba tumefikia walengwa ambao kimsingi ndio hitaji kubwa kabisa la mbio zetu. Lakini kikubwa zaidi pia tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba wananchi wake tuliopo sasa hivi tunakaa katika mazingira makubwa ya amani na afya njema kabisa. Lakini vile vile tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa hiki ambacho kimsingi anaendelea nacho. Ni kweli kabisa uhitaji ni mkubwa sana kwa wananchi, lakini kwa wale ambao kimsingi wameweza kufikiwa hatuna budi kushukuru sana. Kingine kikubwa zaidi, tumepokea ujumbe ambao kimsingi ndio lengo kuu la mbio zetu toka tulipoanza ile asubuhi: upendo, amani na mshikamano pamoja na uwajibikaji kwa wananchi. Kwa kikubwa zaidi kwa sisi ambao pia asilimia kubwa nikicheki hapa ni vijana, na kazi kubwa sana ya kufanya katika hili. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tunaendelea kushirikiana na taasisi hii kwa yale mema yote ambayo kimsingi yanaweza kuwafanikisha mpaka sasa hivi na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika malengo yake mengi makubwa zaidi. Kingine zaidi tunawapongeza, tumeona ratiba yenu ndefu sana, kwa maana kwamba kwenye wilaya ya Rungwe kuna ratiba ndefu sana kwa wiki nzima. Basi na sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tunaendelea kushirikiana kwa kadri siku zinazozidi kuendelea kwa kila changamoto ambazo kimsingi tutakutana nazo, na mimi tutafanikiwa. Karibuni sana. Kimsingi kingine katika hatua mwisho, japokuwa sio kwa umuhimu, tunaomba sana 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 kauli mbiu ambayo imesisitizwa hapa iendane na matendo ya sisi kama vijana. Hiko ndio kitu kikubwa zaidi. Nashukuru sana, asanteni sana.